Awake in battle. Awake in battle. Awake in battle. Awake in battle. In the book of Jeremiah, chapter 1, verse 10. When we talk about awake in battle, life is a battle. And when we say life is a battle, we face spiritual enemies that seek to defeat us. But we will not fight alone. God has equipped us with the spiritual armor to stand firm in the face of adversity. Bwana Yesu apewe sifa. When we talk, wakati tunasema life is battle, one, tumefunzwa vizuri sana tukaambiwa we need the fire of the Holy Spirit. And you're not supposed to quench the fire of the Holy Spirit because fire will enable us to fight against the battles ambazo tunazozipigana. Na tunaposema awake in battle, to say awake in battle, it is ni kama kusema inuka ujitayarishe kupigana vita ambayo itakayokuwezesha kushinda kile ambacho kimeishi kukushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi tukiwa katika maisha ama tukisema life is a battle, ni kusema kuna ufalme fulani ambao umesimama kukuzuilia kufika mahali unatamani ufike. Praise God. There is a certain kingdom ambayo shetani ameinua, na ile kingdom inakuinulia vita ndio kukudunisha, ndio ikuzuilie ufanyike kile Mungu alikusudia uwe, ama kile ambacho kiko katika matamanio ya moyo wako. Because all of us, we have a desire. All of us, we have a goal we need to accomplish. Praise God. But most of the time huwa tunazimwa ule moto ambao uliwekwa ndani yetu, huwa unazimwa na shetani, na ukizimwa ni kumaanisha hatutaweza kusimama kupigana vita, ama kumaanisha tutabaki kuwa mateka, tutabaki kuwa tumekaliwa. Kama unapigana na pepo ya umasikini, itaishi kuwa imekukalia. Kama ni pepo ya magonjwa, kama ni pepo ya limitation, kama ni maovu, kama ni evil spirits unapigana nazo, hutaweza kupigana nazo. Praise God. But this morning, nawapea ujumbe about awake in battle. Ku awake in battle, arise and realize there is something you need to achieve, lakini there is limitation. Now arise in battle and destroy all the demonic limitations, ndio uweze kufika mahali unatamani ufike, ndio uweze kuachieve kile ambacho unatamani uachieve. Praise God. Matamanio ya moyo wetu na kile ambacho kiko kwenye mawazo yetu wakati mwingine kinatofautiana sana ama kiko mbali sana na mahali tuko. Praise God. Even the visions ambazo tuliziona na ambazo ziliwekwa ndani yetu wakati mwingi zinakuwa mbali sana na kile ambacho tuko saa hii. Praise God. Hallelujah. Wengine wetu tuko na goals kubwa sana lakini hatujazifikia. Tuko na matamanio mengi sana ambayo yamefichika ndani ya mioyo yetu, but most of the time hatujafika kuachieve yale matamanio ama zile goals because there is limitations. Kuna vita, kuna maovu, kuna kuzuiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. But now this morning I'm saying awake in battle, awake and fight for you to achieve kile ambacho unataka kukiachieve, because you might miss it. Praise God. Unajua hatukai sana na hatutakaa ulimwengu milele. Kuna wakati utafika na usonge. Kuna wakati utafika na mimi niende. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kabla niende, ni nini hicho ambacho ninafaa kukipigania ndio nikiachieve? Praise God. Ni level gani ambayo ninafaa nifike? Ni kiwango gani ambacho ninafaa nifike? Na nini nitakachofanya only to awake in battle? Praise God. Hautakipokea kenye umeishi kukipokea hivyo tu bure, lakini lazima utakipigania, ni lazima utang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. And that is the mission of the devil. Kwanza ni kukuzima. Praise God. Unapata ule moto ulikuwa nao, ule moto ili the fire of gospel, the fire that ambayo ulikuwa nayo, unasikia hakuna kitu kitanizuilia. Mwanzo shetani anafanyaga hivi, anauzima. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Moto ukizimwa ni kumaanisha wewe sasa umedunishwa, wewe peke sasa umewekewa mipaka, wewe sasa umezuiliwa, wewe sasa imesemekana you are not going to become that which you are meant to become. Hallelujah. In the book of Jeremiah chapter 1 verse 10, the servant of God Jeremiah Sijasema Isaia, nimesema Jeremiah 1 verse 10. Nimeweka Isaia 1:10. In the book of Jeremiah chapter 1 verse 10, maandiko mtumishi wa Mungu Jeremiah wakati alikuwa anaupokea mwito wa Mungu, kuna maneno ya muhimu sana ambayo Mungu alimwambia. Akamwambia, "See what I have done. I have given you a job to do among nations and governors. I have given you job to do among nations and governors. A red letter day. Your job is to pull up and tear down, take part and demolish, and then start over, build and plant it." Weka nyante. The job kenye Mungu alifanya na Jeremiah, katika Jeremiah kupokea mwito, kenye alimpea ni assignment, na hii assignment ilikuwa aende akapigane na nations. Kuna mataifa ni lazima Jeremiah angeenda kupigana nayo, kwa sababu Jeremiah angefeli kupigana na haya mataifa, kuna mahali hangefika. Praise God. Kuna kingdoms, maufalme ambayo Jeremiah alikuwa anaenda kupigana nayo. And that is why Mungu anamwambia, "Today I appoint you to stand up against nations and kingdoms." Praise God. There is that nation ambao unafaa kukaangusha. Kuna kale ka ufalme, kuna kale ka mganga ambako kana kuganga, unafaa ukaangushe. Kuna yale maroho machafu, yule the priest ambaye ana release the evil spirit, unafaa uinuke upigane naye, umwangushe, ndio uwe mrahisi wa kufika mahali unataka uende. It was not easy to Jeremiah kwa sababu alikuwa anapeana ujumbe. Akimaliza kupeana ule ujumbe, anainukiwa ama anainuliwa vita, unajipata amejipata pabaya. But the man of God did not lose hope. He persisted. He continued. Yeye alienda akiwa amewaka na ule moto wa roho mpaka akashinda his nations and his kingdoms. Eh? Some you must uproot, tear down, destroy and overthrow. That is, huyo ni mtu ambaye aliambiwa inuka kwa vita, uende ukapigane vita. Kuna mataifa iko mbele yako, kuna maufalme iko mbele yako, na wewe kenye utaenda kufanya ni kuharibu haya mafalme, because if it is the kingdom of darkness, unless you stand and fight against it and manage to defeat it, itaishi kukukalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ule anapigana na maisha yako, bado ako na nguvu kukupita ama kukuzidi, bado atakali akikutawala. Haleluya! If poverty iko na nguvu kukuliko, hakuna wakati utafunguliwa, utabaki kuwa mtumwa wa poverty. Kama dhambi iko na nguvu juu yako, itaishi kukukalia. Nawe tu nikisema awake in battle, ni kusema hicho ambacho kimeishi kupigana na wewe, sasa inuka upigane nacho. Inua vita sasa. Praise God. It is your time now kuinua vita na upigane na kile ambacho kimeishi kupigana na wewe, kile ambacho kilisimamishwa, kile ambacho kimepewa utawala ili kiweze kukutawala. Unless you bring it down, bado utafanyika kuwa mateka, bado utabaki kuwa umekaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kuna another assignment inasema others you must build and plant. So ni wewe utajenga na upande kile ambacho unatamani ukue. Praise God. Pigana vita uondoe kile ambacho hukitaki. Pigana vita umalize kile ambacho kimesimama kukumaliza, kisha baadaye you establish your power, you establish your kingdom, you establish your nation. Bwana Yesu apewe sifa. Brethren, we are not going to succeed in this life being ignorant the way we are. The reason as why tunaendaga fasting ni kwa sababu kuna nguvu za kiungu na zihitaji zitakazo kusaidia kufika mahali unatamani ufike. The reason as why tunasema awake in battle ni kwa sababu usipopigana maisha yako yatabaki kuwa vile yalivyokuwa na utabaki kukaliwa. Praise God. Sisi wote kuna mahali tumetoka, kuna zile boma ambazo tumezaliwa kwazo. Hiyo Kiswahili iko sawa? Kuna mahali ulizaliwa na mahali ulizaliwa kuna yale ambayo yameishi kutawala ile boma. Kuna madhabahu ambayo imeishi kutawala ile boma. Praise God. Kuna uovu, kuna vita zimeishi kuinuliwa ile boma. And unless you awake in battle and destroy that which has destroyed your family, destroy that which destroys your father, your mother, your grandfather, now you remain a slave. You will remain a prisoner. Praise God.
Kama walitawaliwa na umasikini, na ndio maana umezaliwa katika nyumba ya umasikini, hata wewe usipoinua vita upigane na umasikini, utakufa ukiwa masikini. Haleluya! Hakuna kitu kitakutendekea. The Bible says from the time of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. We are going to take it by force. Ni lazima tunyang'anye shetani baraka zetu. Ni lazima tuangushe ngome. Ni lazima tunyamazishe maroho machafu ambayo yanatawala kwenye anga, ambayo yanajaribu kutawala maisha yetu. Praise God. Mwambie mwenzako awake in battle. Awake in battle. In the book of Jeremiah 51 verse 10. Jeremiah chapter 51 verse 20. 20. God's power works through us to overcome spiritual opposition. Nguvu za Mungu zinafanya kazi juu ya maisha yetu. Jeremiah 51 verse 20. Nguvu za Mungu zinafanya kazi juu ya maisha yetu kutuwezesha kuovercome spiritual oppositions. Praise God. Hallelujah. When we talk about the spiritual opposition, ni ile maroho machafu ambayo inasemaka you never make it in this life. You are called to serve. But there is a certain evil spirit, there is a certain negative power inasemanga you never make it. Inakuwekea limitations, inakuwekea vizuizi. Nazo nguvu za Mungu zinawekagwa ndani yetu kutuwezesha kupigana vita, na tukipigana vita tunatake our position. Hallelujah. Now the Bible says, you are my axe, you are my battle axe. Hiyo ni Mungu alisema, wewe ni shoka yangu ya kupigana vita. Ndio kwa Kiswahili pia. You are my battle axe and sword. Wewe ni upanga ama ni uswodi ama wewe ni shoka yangu. Wewe ndiwe rungu langu la vita. Silaha yangu ya vita, kwa wewe na vunja vunja mataifa, kwa wewe naangamiza falme. Praise God. Yani ni wewe Mungu atakayetumia like a battle axe, like a sword to bring down the nations, to destroy the kingdoms of darkness, to destroy the kingdoms of witches. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi mafalme yanainuliwa ya giza, mafalme ya kuzimu. Shetani siku hizi ameempower his people to come and fight against us. But imagine today, maandiko inasema Mungu amekufanya kuwa my battle axe. Yaani shoka la kupiga Kiswahili inasema ni rungu langu la vita. My battle axe and sword, ama silaha yangu ya vita. Kwa wewe, praise God. Wewe ndio utapigania familia yenu. Wewe ndio utapigania kanisa hili. Wewe ndio utapigania taifa hili. Praise God. Because Mungu ameziweka nguvu zake ndani yako ili uweze ku overcome the spiritual oppositions. Ili akuwezeshe ku destroy many kingdoms, many nations. Praise God. Hallelujah. And that is why katika mwito wa Jeremiah ameambiwa leo nimekufanya kuwa na nguvu juu ya mataifa, nimekufanya kuwa na nguvu juu ya mafalme, inuka uende ukapigane. Praise God. Nasi kama tunajua kuna mahali tunatamani tufike, ili wewe uweze kufika pale, hutafika kimiujiza, hutafika ignorantly, hutafika tu kwa sababu ulijipata umezaliwa. Praise God. Ni kuinuka, utainuka na uinuke in battle, uinuke kwa vita, ndio upiganie kile ambacho unafaa kuwa nacho. Tetea kile ambacho unafaa kuwa nacho. Don't lose hope. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Don't give the devil a chance to defeat you. Arise in battle, awake in battle. Praise God. Get out of your comfort zone. Hallelujah. You are my battle axe and sword, says the Lord. With you I will shatter nations and destroy many kingdoms. With you I will shatter many kingdoms. Yani navunja, nikupitia kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaangamiza maufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Wakati tunaona kama uwanja ambao uko kwenye nchi yetu, wakati tunaona uovu ukitekelezwa katika nchi yetu, ni kumaanisha kuna mtu anafaa ainuke mahali amelala, ainue vita ndio apiganie ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati unaona hiyo familia kuna mambo haiendi vizuri, kuna mahali unafaa uinuke upiganie familia yenu, ndio familia yenu iwekwe huru. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi kuna hii kama hii janga tunaita ya corona, not corona but cancer.
Unapata kansa inashika mtu inaangamiza. Na kuna mtu tulienda tukamwombea na Mama Prudent na tukasikia kwa kweli tumeomba lakini akakufa. Mimi next week nataka niende in another level ya kupigana vita zingine. Praise God. Because ile vita ulipigana na hukufaulu, ile vita ulipigana na pengine ukafail, ukakuwa limited, hutabaki tu kukuwa umeshindwa. Utainuka tena na upigane in a different manner. Kwa sababu tumesema God's power works through us to overcome spiritual oppositions. There is those negative powers. There is those evil powers. Kuna yale maroho ya magonjwa, maroho ya aibu, maroho ya kufunga watu na kuwafanya kuwa mateka. Na ni sisi tu tutainuka kupigana na haya maroho ili tukaweze kuyashinda. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kuna vita zingine tumepigana kwa sababu masharia tumeomba, lakini kenye tulikuwa tunatamani tukipokea bado hatujakipokea. Kuna mahali tunatamani tufike, bado tumewekewa mipaka, tumewekewa vizuizi. Lakini Mungu anasema kupitia sisi, we are his battle axe. Na kupitia sisi atapata kuvunjavunja mataifa na kuangamiza maufalme. Praise God.
Amen.
Hili halitatendeka kama tumetulia. Hili halitatendeka kama maombi ni inakuwa ngumu kwetu. Kama kuja mbele za Mungu tunafanyika kuwa wadhaifu. Hata tukiambiwa tuinue mikono mbele za Bwana, unapata mtu anainua kama mikono hivi anapo anakashusha. Praise God. Bwana Yesu apewe Gladys. Hata unaona hata kuingia kwa kanisa unapata mtu amechelewa. Hallelujah.
Amen.
Praise God. It is our high time now. Tusimame tukimaanisha we have a life and we must fight for our life. Praise God.
Amen.
Wazazi wetu hawakukaa hii maisha vizuri. Praise God. Wakati mwingine walipitia changamoto ngumu sana, walipitia vizuizi nyingi sana, waliwekewa mipaka. And that is why hawakutumia vile walikuwa wanafaa. Na sisi tumeingia kulea, tutalea vile wazazi wetu walitulea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasemaka we face the reality now. Ndio tuamke tupigane vita. If hukuli vile unataka, if huvalii vile unataka, if tuko all of us tuko na dream ya kudrive a vehicle na bado tunakucha miguu, there is a certain battle tunafaa tupigane na tushindane. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome in the book of Matthew 10 verse 7. Matthew 10 verse 7. Be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Tuko na vita tunapigana na tunafaa tupigane. Matthew 10 verse 7. The Bible says, wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. It is our high time now we go and announce to them that the kingdom of heaven is near. And when we talk about the kingdom of heaven, we must download the kingdom of heaven here on earth. We must live heaven here on earth. Praise God. Hapa sio kwa kuwa na sisi ni wanyonge ama kwa kufinyiliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. The next verse inasema, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Praise God.
Amen.
When we talk about awake in battle, kwa wale ambao wanaingia, tunaongea about awake in battle, kuinuka kupigana vita. Ni lazima tujue kuna watu ambao wako kwenye vita sahihi na wamefinyiliwa na zile vita ambao wameinuliwa, na sisi ndio tutainuka like battle axe of the Lord, we deliver them from the prisons ambazo wamefungwa kutokana na kufinyiliwa ambako wamefinyiliwa. And that is why maandiko inasema heal the sick. How will you manage to heal the sick kama wewe moto wa roho uliuzima ndani yako? How will you manage to heal the sick if you are sitting comfortably without accessing and downloading more power, more anointing, more grace that which will enable you to heal them? Praise God. When we talk about healing the sick, we must exercise the power of God ambayo nimesema imewekwa ndani yetu na inafaa kufanya kazi ndani yetu to overcome the spiritual oppositions. Hallelujah. If we talk about the sick, kuna mtu amefinyiliwa mahali na haijalishi ni ugonjwa mgani umemfinyilia na haijalishi ule ugonjwa ulitoka wapi, but it is our mandate we go and heal them.
How are we going to help them? Awake in battle. Pray for the increase of the Holy Spirit. Don't quench the fire of the Holy Ghost. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha moto wa Roho wake ndani yako. Fanyika kuwa mtu mwenye moto. Praise God. Niliwaambia siku hizi tunatisha na huku tukisema mimi ni fire si. How can you prove to us you are fire if you cannot manage to heal the sick, if you cannot manage to raise the dead, if you cannot cure those with leprosy, if you cannot cast that demon? Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Last Sunday wakati tulimaliza ibada, Shiko hajaingia na tukiwa tumesimama pale nje na Shiko, kuna mwenda wazimu fulani anazungukanga huku, sisi tukiona ni mwenda wazimu, akiwa na manguo ambayo ni matabara, akiwa amerarukiwa na akiwa na manywele nywele hivi na a certain rod anaiweka hapa. Na yule jamaa nikamwambia Shiko, unajua Shiko, huyu sio mwenda wazimu. Akaniuliza, sio mwenda wazimu aje? Because kwa kumwangalia kwa macho unaona kwa kweli ni mwenda wazimu. Lakini nikamwambia huyu mtu ako sawa, but ako in mission. Nikangojea ule mwenda wazimu afike mahali tulikuwa, nikamsalimia. Jamaa anasalimika vizuri sana. Nikamuuliza, na nimesahau jina lako, nikumbushe jina lako. Akanipea jina lake ambalo silikumbuki. Nikamuuliza, hapa ulikujaje? Akaniambia mimi nilikuwa nafanya ile kazi ya boda lakini ikaisha. Nikamuuliza, halafu saa hii niko in mission. Mission gani? Akaniambia mimi ndio nafanya kazi katika mji huu wa kuvuka biashara zingine nikifungua. Nikamuuliza zenye unavuka ni gani na zenye unafungua ni gani? Akaniambia za wenye ambao wanajifanya ni Wakristo, hizo ndio naenda nikifunga, na za wale ambao wanatumikia ufalme wetu, hizo nazifungua. Praise God. So na wewe unaenda unaweka kabiashara pale na unatulia. Wewe unataka mlango ufunguke na wewe ni mtulivu. Bwana Yesu apewe sifa. You are not in battle. Hujakubali kuinuka upigane vita, na ukijua kuna maufalme, kuna watu ambao wako in mission ya kufunga na kuzima maisha yako. Praise God. Imagine kuna mtu anasimama mahali anasema, you never succeed in this life. You never make it in this life. Nitazima maisha yako. Nitazima hiyo nyota iko juu yako. And that is why many people wanasemaga, mimi nilikuwa na nyota hapo ilikuwa ing'ae, lakini on the way ikazima. Mimi nilikuwa nitajirike sana, hata kuna milango ilikuwa imenifungukia ya kutajirika, but on the way ikazimwa. Mimi nilikuwa nitumike sana, lakini vile kulienda sijui. Mimi nikiwa shule nilikuwa nafanya vizuri sana, lakini kwa matokeo sijui kuliendaje. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kanitha Mwathani agocwo. Awake in battle. Awake in battle. Mungu anataka kutumia kama rungu yake kupigana vita. Anataka akutumia kama usodi wake wa kuangusha maufalme. Praise God. Haleluya. Mungu atakutumiaje ukiwa mtulivu? Mungu atakutumiaje kama wewe ulifika mahali ulikuwa unaenda? Praise God. It is our time now we awake in battle. Tupigane na ufalme wa giza na tuangushe. Tupigane na mapepo wachafu ambao wako angani na tuwamalize. Praise God. Ngome ambazo zimeinuliwa katika mji kama huu ama katika anga hii, tuna manage kuziangusha ndio tusimame. Praise God. What that which has been sponsored in poverty in your family, awake in battle, fight against it and defeat it. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho kinakuwekea mipaka, pigana nacho, ondoa hiyo mipaka. Panda into kwa kile kiwango ambacho unafaa kukifurahia. Haleluya. Na wewe sasa ukisimama vizuri, hapo ndipo Mungu atakutumia ili ukaponya walio wagonjwa, ili ukafufue walio wafu, kwa sababu shetani anawaiba wengi na kuwaua wengi, na ni majukumu yako kuwafufua. Praise God. Haleluya. Ni wewe ukatakasa walio wagonjwa katika ukoma. Hiyo ni magonjwa aina yote, magonjwa ambayo ni ya aibu, magonjwa ambayo inafinyilia watu wa Mungu. Eh? Ni majukumu yako kutoa pepo. Mtu kama yule tulikuwa tunafaa tumfanyie deliverance. Na nikamwambia mimi nataka nikuombee. Na nikamwambia nataka tuingie hapa kwa kanisa ndio nikuombee. Aliniambia mimi sihitaji maombi yako. Mimi sihitaji maombi yako. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu sita accomplish my mission. Nikamuuliza kwani mission yako ni gani? Ni hiyo kazi nimekwambia nafanya. So yeye anazunguka from one side of the city to the other side, the whole day akizunguka akidispatch demons, Akiwa serious in his mission, ama kwa mission yenye amepewa, akitumika kwa ufalme wa giza kama shoka ya kuangamiza watu wa Mungu. Lakini sisi wa Kristo, mama ila Bwana asifiwe. Haleluya. Tumetulia na tunataka tu kuja mbele za Mungu dakika 5, ambie Mungu, si niliona ulibariki wa maidha. Mungu ni mimi ni Mungu, mimi ni nini sina, ndio nibariki pia mimi. Praise God. Unajua Kristo ya very funny. Unaonaga wivu ukiona mwingine amebarikiwa. Unasikiaga you raise in battle ya uchungu wa moyo wakati umeona mwingine Mungu amemuonea huruma. Kuna watu tulikuwa tunaomba na wao hapa this week. Na niliwaambia kitu moja. Kuna kile kila mtu anaombea na kile najibu ama jawabu ya kile mtu atakachokipokea kitalingana na ile maombi aliomba. Praise God. Aliomba vizuri, usimuonee wivu wewe hukuomba vizuri. Aliyeomba akimaanisha ama aliinua vita, akapigana vita, akaondoa zile vitu ambazo zitakazomzuia kufanyika, akifanyika usimuonee wivu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Si tulipokuwa shule mtu alikuwa anapokea matokeo kulingana na kujitahidi kwake na kulingana na kushika kwake. Praise God. I've been telling you people, the days of ignorance zilisha kitambo. If you deceive yourself that you're going to serve God ignorantly, I pity you. I pity you. Praise God. Kuna kitu Matthew amesema, nimekuwa nikikisema. The realm of the spirit, it only honors the one that single person who under the fire of God, who carries the power of God, who carries the anointing of God. Lakini sio wewe kama mnyonge ulifinyiliwa kamoto kakazimwa, sasa wewe unabaki tu pale. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho unatamani kukipokea, utakipokea kwa urahisi. Tusome maandiko mengine, Matthew 18 verse 18. Matthew 18 verse 18. Mathayo 18 mstari wa 18 inasema, amin nawaambia, I tell you the truth, whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven. Praise God. Amin nawaambia, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. It is good you understand the scripture. Inasema you have been given power and authority. Ufunge kile ambacho hutaki hapo ulimwenguni. Praise God. Ukinyime nguvu, ukinyime uweza, ukinyime mamlaka, kisha ufungue kile ambacho unachotaka. It is only tunajipuuza sisi, lakini nguvu ambazo zimewekwa mikononi mwetu ama tumeaminiwa na Mungu ni nguvu ziko na uweza mwingi sana wa kututendea kama vile ambavyo tunavyotamani. Praise God. Kile ambacho kiko mikononi mwako na kiko maishani mwako na hukitaki, umepewa mamlaka ya kukifunga na kukizuilia kifanyike. Praise God. Kama kuna magonjwa maishani mwako, uko na uwezo na mamlaka ya kufunga yale magonjwa na kuyanyima nguvu na kuambia hamna uweza ya kuniangamiza. Praise God. If it is poverty, by the power of poverty. If it is shame, by the power of shame. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile ambacho utakacho kifanya hapo ulimwenguni, maandiko inasema hata mbinguni kitafanyika. Ukisema nimekatana na uovu hapa ulimwenguni, hata mbinguni itakuwa vile. Hallelujah. Praise God. Don't permit kile ambacho ukitaki, na usikae tu bila kufungulisha kile ambacho unachokitaka, kwa sababu kimekamatwa mahali, kimefungwa mahali, kimekuwa hijacked mahali. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka zako zimefungwa mahali, kuna gari yako imekamatwa mahali, kuna utajiri wako umekamatwa mahali. It is upon you now, you arise or you awake in battle, fight for it to be released. Na kuna kile ambacho kimekubalishwa kikupate, pigana nacho ndio ukishinde. Hallelujah. Hebu tusome hilo andiko tukiwa pamoja na tutumie Kiswahili. One to go. Ehe, tuongezee sauti. Anasema tuongezee sauti. One to go.
Lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungiliwa mbinguni.
Ni sisi hatujielewi.
And we don't know the power in our hands. And sometimes mimi nikienda mbele za Mungu kuomba namwambianga Mungu, continue delegating your power upon my life. The power that I'm going to exercise or to demonstrate in this life, ili nikipokea kile ambacho kinanifaa na ili nikinyamazishe kile ambacho hakinifai. Hallelujah. In the book of Luke 10 verse 19, one of the scriptures ambazo tunazijua, Luke 10 verse 19. Maandiko inasema hivi, we have been given power over the snakes, over the scorpions, and over the evil. Haya, look, I have given you authority over all the power of the enemy. I have given you authority over. Where? Situangalie hapa. The Bible says, I have given you all authority over all power of the enemy. If tumepewa mamlaka yote juu ya nguvu zote za shetani, and you can walk among snakes and scorpions and crush them and nothing will injure you. Mbona sisi tunampa shetani nafasi ya kututawala? Mbona sisi tunaruhusu waganga na wachawi na wale ambao ni waovu, madevil worshippers, waendeleze kutekeleza uovu wao, tungali tuko na nguvu na mamlaka ambayo tumepewa? Tazama hapa, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru kwa namna yoyote. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuja kutuambia kwenu mlirogwa. Wewe inua vita, uinulie mwenye alipata kuwaroga, na madhabahu yote ya warogi uiangushe. Wale makuhani wote ambao wanatumika kwenye yale madhabahu, destroy them because you have been given power. You have the authority in your life. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafaa kuexercise haya mamlaka tukinyamazisha uovu wote ambao unatekelezwa katika maishani mwetu, katika maeneo kama haya. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nguvu tumepewa. Why are we not demonstrating this power? Why are we not exercising the power ambayo tumepewa na Mungu? Praise God. Mbona tu tunakubalisha uovu endelee kuenea maishani mwetu? Mbona tunakubalisha yale ambayo tunayoyachukia, yale ambayo hatuyapendi yaendelee kuwa yana take place in our life? Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. I'm saying awake in battle. Awake in battle. Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians chapter 6 verse 12. Waefeso 6 mstari wa 12, maandiko inasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu. For we are not fighting against flesh and blood. Huh? And blood. Uh-huh. Uh-huh. For we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authorities. There are evil rulers. They rule in an evil way. They have been given power by the devil. They have been permitted by the devil to rule. Mganga si anatoa nguvu zake kwa shetani. Si mchawi anatoa nguvu zake kwa shetani. Si mtu kama huyo anajifanya mwenda wazimu na kina commission. Si nguvu zake amezitoa kwa shetani. Maandiko inasema ile vita tunayopigana sio vita ya mimi na wewe tusimame tumenyane ngumi na mateke. Hapana. Ile vita tunapigana, maandiko inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme. Praise God. They are kingdoms. And you must awaken battle and fight each and every kingdom of darkness ambayo imeinuliwa ndio ikuinukie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni ufalme wa kichawi, inua vita against that kingdom. Usingojee kufungwa, usingojee maisha yako yafungwe, usingojee kurogwa. Praise God.
Amen.
Usingoje mtu fulani akufanye kuwa mwenda wazimu. Usifanye mtu fulani akufanye kuwa bure. Praise God.
Amen.
Awake in battle.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya falme, for we are not fighting against flesh and blood.
Anjĩnjĩrie ũnjĩkĩre NIV.
NIV. Haya. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, those who has been authorized to come and fight against you. Wenye ambao wamekuwa empowered na shetani ndio kuja kuinulia vita. And we fight against the powers of this dark world. Yani dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo. Sio kama sio jeshi, na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa roho kuna maufalme ambayo yamesimama na yamesimama yapigane na mimi na yapigane na wewe. Lakini ile vita tunayopigana, tunapigana hii vita tukijua ya kuwa mamlaka iko juu yetu. Tunapigana hii vita already Mungu akiwa ametuequip, ametupia uweza. Praise God. Lakini kile tunapigana nacho, it is against rulers, against authorities, against powers and against spiritual forces. Praise God. Na kuna andiko Macharia nalipenda in the Second Corinthians, in the book of Second Corinthians. No, yes, Second Corinthians chapter 10 verse 4. Second Corinthians chapter 10 verse 4. Maandiko inasema the weapons we fight with are not weapons of the world. Hebu tafuta yenye inasema they are not carnal. Ama tutumie hii tu. Are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. The weapons, zile silaha ambazo tunazozitumia za kiroho ni silaha ambazo sio kama silaha za ulimwengu huu, sio kama shoka ya kuvunjavunja kuni, lakini ni silaha ambazo ziko na nguvu za kiungu. Yeah, we use God's mighty weapons. They are mighty weapons of God, not worldly weapons, to knock down the strongholds of human reasoning and to destroy false arguments. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tunaposema tunaingia kupigana vita, na tunaposema tunapigana na mafalme, tunapigana na nations and the kingdoms and the rulers and the spiritual forces. Ile vita tunayopigana, silaha zenye tunazitumia ni silaha za kiungu, ziko na nguvu za kiungu. The weapons with divine power to enable us to defeat and to bring down the strongholds. Awake in battle. Awake in battle. We are not created to be defeated. Praise God. Wacha nisome andiko ya mwisho, Romans 8:37. Romans 8 verse 37. Romans 8:37. Romans chapter 8 verse 37. Tusome sisi wote lakini one to go.
Lakini katika mambo
Lakini katika mambo haya yote tunashinda. No, despite all these things, overwhelming victory is ours through Christ who loved us. Praise God. Hata kama vita ni kali, hata kama maovu yamekuwa mengi, hata kama mafalme ya kishetani yameinuliwa, hata kama waganga wamejiinua, hata kama wachawi wamejiinua, sisi ni washindi. Aha. Lakini katika mambo haya yote tunashinda. Naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, ni kwa uweza wake yeye aliyetupenda ndio tutafanyika kuwa washindi. Praise God. Wacha tushikamane na Yesu. Praise God. Kuna wakati tuliongea na Macharia na nikamwambia siku hizi hatuogopi kufanya dhambi kwa sababu tunaogopa kuonekana. Praise God. We hate sin because we know the consequences of the sin. We know how sin limits us. We know how sin it has power to demolish us. But we embrace righteousness because we know the power ambayo iko in righteousness. Praise God. Hakuna vile utaaminiwa silaha za kiungu ukiwa wewe sio mtakatifu. Hakuna wakati utafanyika utawezeshwa kupigana vita ambao ni ya kiungu kama wewe sio mtakatifu. Ni lazima uwe wewe ni chombo ambacho kina udhamana wake, ndio Mungu akuaminie kupigana vita. Praise God.
Amen.
Can you tell your neighbor, awake in battle?
Awaken
Awake and fight for your destiny.
Awaken fight.
Awake and fight for your blessing. Simwambie neighbor. Mwambie kile ambacho unatamani utakipokea kwa sababu ulikuja kanisani. Nataka umwambie neighbor hivyo.
Kupokea ndio kwa sababu ulikuja kanisani.
Haya, utakipokea kwa sababu utainuka kupigana vita, kata sivyo. Utakipokea kwa sababu utapigana vita ambayo.